Majina naitwa Ras Mbegu, ukitaka unaweza ukaniita Peace of Mind au Clear Mind au nafsi huru. Ya siku ya leo nilikuwa na mada ambayo nitaka kuiongelea. Mada inaitwa kushukuru kwa kila jambo. Nadhani kila mtu katika nyakati tofauti alishawahi kusikia hili neno, lakini nyuma ya hili neno kuna ujumbe mkubwa. Leo nitaka tujifunze ujumbe uliopo nyuma ya hili neno. Najua sehemu ulipo kama mwanadamu unakutanana na changamoto nyingi sana. Unakutanana na vitu vingi ambavyo unakutana nao katika maisha na vingi huvipendi, kwa sababu tuna kile tulichotafsiri ni mazuri na kuna kile tulichotafsiri ni mabaya. Mwanadamu anapenda kila siku akutanane tu na mazuri. Hana uwezo au mtazamo mwingine wa kuwa na nguvu ya kuweza kupokea mabaya. Ndio maana leo nimeamua tujifunze kupitia ile neno kushukuru kwa kila jambo. Kushukuru kwa kila jambo ina faida kubwa sana katika maisha yetu. Ina faida katika maisha tunayopita, ina faida kukupa nguvu na kukuwezesha jinsi ya kuweza kupambana na changamoto ambazo utakutana nazo. Hii mada nimeiandika kutokana na message ambayo nilitumiwa na ndugu yangu ambaye anaitwa Starboy. Alinitumia message akaniambia inawezekanaje mtu kumiliki furaha wakati anapitia katika wakati mgumu. Mwanadamu kuna muda ambao unapitia katika majaribu, mwanadamu kuna muda ambao unakutanana na magonjwa, mwanadamu kuna muda ambao unakutanana na matatizo katika uhusiano, mwanadamu kuna muda ambayo inatokea mambo yako hayaendi sawa, unafanya kila kitu, unatumia nguvu na ujasiri kuweza kujitoa katika matatizo ambayo uliopo, lakini mambo yanaenda sivyo ulivyokuwa unategemea. Utafanyeje? Mwingine mwanadamu anachanganyikiwa, mwingine mwanadamu anasema nimerogwa, mwingine mwanadamu anasema hii dunia hainifanyii fair. Lakini kuna kitu ambacho siku ya leo nilitaka tuweze kukiongelea. Wewe unayesema kwamba utamilikije furaha wakati unapitia katika wakati mgumu, siri ya kumiliki furaha ni kushukuru kwa kila jambo. Leo mada ambayo naiongelea ni kushukuru kwa kila jambo, na tutaangalia mifano mingi kwa manabii waliotutangulia, kwa sababu maandiko yanatuambia tujifunze kuvumilia kupitia manabii waliotutangulia. Tujifunze kukaa katika mstari wa uvumilivu kwa muda mrefu kabla ya kukata tamaa. Leo tunaangalia stori ya Ayubu, kwa sababu tunaposema tujifunze kuvumilia kupitia manabii waliotutangulia, tunachukua Ayubu kwa sababu ni nabii alitutangulia. Ni mtu ambaye alikuwa ni mkamilifu kutokana na maandiko, alikuwa ni mnyenyekevu mbele za Mwenyezi Mungu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu na kuepukana na maovu. Ilifika wakati ambao Mwenyezi Mungu akawa anajisifu mbele ya Ibilisi au mbele ya Shetani ya kwamba unamuona mtu wangu alivyosimama. Jibu aliojibu Shetani akasema, huyo mtu amesimama kwa sababu umempa baraka. Huyo mtu amesimama kwa sababu umemlinda, ana mali, ana kila kitu. Hebu tujaribu kumnyang'anya hivyo vitu tuone kwamba anaweza tena akasimama na akaendelea kukuabudu. Kweli Shetani alifanikiwa, alimnyang'anya kila kitu. Kwa siku moja alipoteza kila kitu. Alipoteza mali, alipoteza watoto, alipoteza kila aina ya kitu ambacho alikuwa nacho. Alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kumwombea watu wanapona, lakini alikutana na tatizo. Alikuwa na mtu ambaye anaweza kasaidia watu, lakini alipokutana na tatizo alitumia neno moja, kushukuru kwa kila jambo. Nilipenda kauli ambayo aliyotumia. Alisema, nilitoka tumboni mwa mamangu nipo uchi na nitarudi tumboni mwa mamangu hivyo hivyo. Yaani kitu ambacho katika hiyo meseji ya Ayubu, kitu ambacho nilichojifunza hapo, alikuwa hakujishikiza na kitu chochote. Japo alikuwa na watoto, japo alikuwa na mali, japo alikuwa na kila kitu, lakini alijua ya kwamba yeye sio vile vitu alivyomiliki. Unajua, katika maisha ya Ayubu tumejifunza vitu vingi sana. Tumejifunza kwamba sisi ni zaidi ya mali tulizonazo. Sisi ni zaidi ya vitu tunavyomiliki. Sisi ni zaidi ya kila kitu ambacho unaweza ukatafsiri kwamba ni wewe. Nimekuwa na nia ya dhati sana Ya kukwambia wewe ya kwamba maisha tunayoishi, kama hautakuwa na uwezo ya kuweza kushukuru kwa kila jambo, hauwezi kuishi katika hii dunia, hauwezi kuifanya dunia kwa sehemu. Unajua, kupitia maisha ya Ayubu tumejifunza kama sisi ni zaidi ya kila kitu unachotafsiri kwamba ni wewe. Sisi ni zaidi ya mali tulizonazo, sisi ni zaidi ya vitu tunavyomiliki, sisi ni zaidi ya vyeo tulivyo navyo. Ukiona katika maisha ya Ayubu, kama jinsi nilivyokuambia, Ayubu alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mtu mtakatifu, alikuwa ni mtu mkamilifu, alikuwa ni mtu ambaye anaishi katika maisha mazuri, lakini alikutanana na changamoto. Na katika zile changamoto alizokutana nazo, unaambiwa watoto wake walifariki siku hiyo moja, mali yake. Jiulize kama hapo ulipo unaletewa taarifa ya nyumba yako, sehemu unapoishi imeungua. Hapo hapo huyo mtu hajamaliza kukuletea hiyo taarifa, mwingine anakuletea taarifa nyingine, watoto wako wamefanya ajali, wamefariki. Hapo hapo mwingine anakuletea taarifa nyingine, anakuonyesha ya kwamba mali zako, duka zako huko mjini zimeungua. Aliletewa taarifa, maandiko yanatuonyesha kwamba hakuna mtu ambaye amepitia changamoto au matatizo za Ayubu alizokutana nazo. Ndio maana maandiko imetuambia tujifunze kupitia uvumilivu, kupitia Ayubu. Kuna kitu ambacho Ayubu alitufunza. Ayubu alitufunza tuache kujishikiza na mali tulizonazo. Wewe unayemiliki pesa, alafu hela yako inaibiwa au hela yako inaungua au unafanya ajali nyumba yako inaungua. Je, ukinungunika unaweza kuirudisha hiyo hali? Unaweza ukairudisha hiyo pesa? Kitu ambacho Ayubu alitufunza, alichokisema ni nini? Nimezaliwa, nimetoka tumboni mwa mamangu sina kitu, na nitarudi bila kitu. Japo alikuwa na mali, japo alikuwa na watoto, japo alikuwa na kila kitu ambacho kinamzunguka, lakini hakuna hata siku moja Ayubu alijishikiza na vile vitu. Hao alikuwa anajitafsiri kama yeye ni zile mali na wale watoto. Ayubu ametufundisha kitu kikubwa sana katika maisha ambayo tunayoishi. Kuna sehemu ukienda mbele, ilifika paka wakati mke wake anamwambia Ayubu, Ayubu, je, huyo Mungu ambao unamwabudu natakiwa sasa umwache, kwa sababu maisha unayoishi sasa hivi ni mabaya sana. Lakini alimjibu mke wake, mbona unanena kama wanawake wapumbavu? Unataka kwenye mkono wa Mungu tupate mema tu, tusipate mabaya. Kuna kitu kingine Ayubu akatufunza kwamba mwanadamu siku zote amekuwa ni mpumbavu. Mwanadamu anategemea siku zote apate mema tu katika maisha yake. Mwanadamu anategemea siku zote aishi katika maisha mazuri. Mwanadamu anataka dunia ione jinsi anavyotaka yeye. Lakini Ayubu ametufundisha kwamba tumuondoe yule wewe ambaye anataka tu aishi katika mazuri, yule wewe ambaye unahisi ya kwamba una uwezo tu wa kukubaliana na mazuri, mtoe yule, afu muweke yule wewe ambaye anaweza akapokea kila kitu. Unajua, nyuma ya ujumbe wa kushukuru kwa kila jambo kuna ujumbe ambao unaitwa kukubaliana na kila kitu kinachotokea, kwa sababu huwezi kushukuru kwa kila jambo wakati hauna uwezo au mamlaka au mtazamo wa kuweza kukubaliana na kila kitu. Ayubu alipomjibu mke wake ya kwamba unanena kama wanawake wapumbavu, alikuwa na maana kubwa sana. Inatakiwa tubadilishe mtazamo. Mtazamo tunaotumia kuiangalia ulimwengu sio mtazamo sahihi. Tumekuwa na mtazamo ambao mimi nasema ni mtazamo dhaifu. Lakini ukiweza kukaa katika huu mstari wa kushukuru kwa kila jambo, utakuja kuona nguvu ulizonazo katika mapito unayopita, kwa sababu haina sababu au haina maana matatizo yanapotokea tusikitike au tukwazike, kwa sababu wewe unasema utamilikije furaha wakati unapita katika wakati mgumu. Natakiwa ujue ya kwamba kushukuru kwa kila jambo ndio siri ya kila kitu. Kama hauna uwezo wa kushukuru kila jambo, kama hauna mamlaka kushukuru kila jambo, hauwezi kufika pale ambapo inapotakiwa ufike.
Ujumbe wangu wa leo unakusisitiza wewe unapitia katika changamoto, wewe ambao upo jela, wewe ambao upo katika uhusiano umekosa mtoto, wewe ambao upo katika harakati nyingi za maisha, wewe ambao umefanya kila kitu lakini mambo hayaendi sawa. Siri katika hii maisha ni kushukuru kwa kila jambo. Bila uwezo wa kushukuru kila jambo, huwezi kuishi katika ya maisha. Kuna kijana ambaye nimewahi kukutana naye na tukaongea sana kuhusu kushukuru kwa kila jambo. Akanambia, kaka, kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa ni vikubwa sana ambavyo binadamu huwezi kuvumilia. Kuna vitu ambavyo vinakuwa vinakutisha binadamu hawezi kuvumilia. Nikamwambia hapana, unaposema hauwezi kuvumilia unakuwa haujajifunza uvumilivu kupitia manabii waliotutangulia, kwa sababu maandiko yanatuambia kwamba hakuna mtu ambaye amekutana na changamoto kuliko Ayubu.